Kwa hiyo tumejipanga vizuri, ndio maana tukapata ushindi.
Ilikuwa ni ngumu namna gani ambapo mnakwenda kukutana na Simba kwa mara ya pili?
Ilikuwa na ugumu kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo ukikutana nayo hata mara tatu lazima uhakikishe kwamba unakwenda kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba unaenda kupata mechi. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wachezaji, benchi la ufundi, walimu, viongozi wamekaa vizuri, wamejipanga, wamejizatiti, wametuhamasisha.
No, unajua ilikuwa ni mechi ile tulicheza Dar es Salaam, ilikuwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ilikuwa huku.
Ndio.
Sasa ukifungwa kipindi cha kwanza ndio wakati wa kwenda kutizama makosa, kipindi cha pili unakuja kumalizia mchezo, na ndio ilitokea leo.
Unasaisha makosa. Mwalimu,
Gadiel Michael, una muda mrefu hujaonekana. Vipi leo limekuwaje ngumu? Labda una muda mrefu hujaonekana, leo umeingia kucheza na unafanya vizuri.
Kuto kuonekana sio sababu ya mchezaji kuto kucheza vizuri, sio sababu ya mchezaji. Ni mchezaji tu, ni focus yake. Ni focus yetu ya mchezaji, the way jinsi mchezaji unapojikipu, mchezaji unapojitunza, unapopewa nafasi, basi unaonyesha kile ulichokuwa nacho.
tuendelee. Pengine mwalimu alizungumza nini na mmepata magoli ya mapema sana? Mlitazama nini kwa Simba?
Simba ujue ni timu ambayo ikikuwahi kipindi cha kwanza basi inakuadhibu. Kwa hiyo lazima naye ujue, lazima naye ukimbizana nayo kipindi cha kwanza. Utakapoiwahi kipindi cha kwanza basi mchezo unakuwa umeisha.
Okay. Shukrani sana.
Shukrani.
Asanteni.
Asante.
Asante.